Mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahi wana Simba namna ambavyo timu imecheza leo, na hiki ndio kitu ambacho tunakisubiria. Yes, kwamba timu jitambue, benchi la ufundi ifanye kazi yake, wachezaji pia wafanye majukumu, watimize majukumu yao, maana yake ile internal motivation spirit ionekane kwa vitendo na sio kwa maneno. Wao umeona leo watu wanaingia uwanjani, wachezaji wenyewe wanaotaka mchezo, kila mtu anayepewa nafasi unaona anaitumia vizuri kadri anavyoweza kuweza kufanikisha jambo. Kwa hiyo ni jambo jema kuona kwamba timu inaanza kurejea kwenye eneo ambalo tulikuwa tunalitaka, eneo la kucheza mpira mwingi na goli nyingi. Umeona jinsi ambavyo tunawapelekea mashambulizi kila baada ya dakika 2 tupo golini kwao, maana yake mashambulizi yalikuwa ni hali ya juu sana. Kwa hiyo kitaalamu tunasema tumewazidi kwa kila engo, tumewazidi kila kona. Kwa hiyo leo ilikuwa lazima wafungwe, na hasa kichwa ponza ni mdomo wa mwalimu wao Mecky Maxime. Yes. Yeah.
Tuongee kiufundi sasa. Kocha leo aliamua kuanza na watu watatu kwenye eneo la kiungo na ni kwa mara ya kwanza. Nilikuwa naongea pale na mzee wa Saluti, ameniambia kitu kama hiki hakijawahi kutokea. Ameanza na Ngoma, Kanoute pamoja na Mzamiru. Hivi hao watatu wakianza pamoja faida yake inakuwa ni nini?
Hiyo tunaita ni triangle formula, triangular formula au mfumo wa sambusa. Ni mfumo ambao yes, Pep Guardiola alikuwa anautumia pale Barcelona.
Barcelona ndio.
Yes, ni mfumo ambao alikuwa akitumia ni yeye, Iniesta, Xavi Hernandez pamoja na Messi, au anaweza akamtoa Messi akampeleka side kushoto kama vile force left wing, akaweka pale Sergio Busquets, Xavi, Iniesta pamoja na Xavi Hernandez.
Iniesta, Messi na Xavi. Messi. Ndio.
Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo ni mfumo ambao makocha wengi wakubwa duniani wenye profile kubwa za kijanja ndio huo.
Kama Benchika.
Yes, ndio huo unapenda kutumia. Unaelewa vizuri? Ni mfumo ambao unakupa wa assurance zaidi ya asilimia 80 mpaka 95 za ulinzi wa mstari wa mwisho wa eneo la ulinzi, kitaalamu tuta defense mark zone.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Maana yake ukiwa hiyo shape ya sambusa, maana kiuhalisia unapofanya rest defense kitaalamu sasa. Rest defense maana yake quick reaction baada ya timu kunyang'anya mpira, maana yake eneo lako la ulinzi linakuwa salama kwa asilimia zaidi ya 90. Linakuwa salama kwa sababu tayari kabla hujafikia mstari wa mwisho wa ulinzi ambao unaongozwa na Che Malone Fondoh, Henock Inonga Van Baka, Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tayari kuna Fabrice Roma Ngoma upishane naye pale, kuna Mzamiru Yassin ugombana naye pale, alafu kuna nini Sadio Kanoute upishane naye pale, ndio unafikia mstari wa mwisho wa ulinzi, unaelewa? Kwa hiyo ina maana unaangalia it is very hard kuweza kufikia eneo hilo na kuweza kupata nafasi ya kufunga. Ndio maana unaona tuko na press kwa juu na wao wanashindwa kuingia kwenye eneo letu la box na kutengeneza nafasi hatimaye za kushinda. Umeona wao first half wana chance mbili tu za kufunga ambazo walipiga off target, na sisi tulikuwa na 7. Second half tuko nazo 8, wao walikuwa na 2. Umeona jinsi ambavyo national tulikuwa bora zaidi wao. Ndio mfumo ambao mwalimu leo Benchika ameamua kuja nao kumuonesha mtoto mdogo ambaye hata leseni yake haijulikani FIFA. Huyu Max Maxima ambaye alisema kwamba yeye anataka kumuonesha mwalimu kwamba yeye hamzidi chochote, anamzidi tu weupe. Sasa weupe wale jamaa wale ndio wanaosopa wale na gongo tatu wameshakula wale wanaondoka Kagera. Kwa hiyo binafsi ndio ilikuwa hicho ambacho Benchika anataka kumwambia, mimi ni mwalimu nimetoka kuchukua Super Cup ya Afrika ya msimu huu uliopita dhidi ya mfalme wa soka la Afrika National Ahly.
Dhidi ya Ahly. Basi ongeza hizo
Nimechukua Super Cup dhidi ya bingwa wakubwa Sembuse, wewe mtoto mdogo kutoka mashamba ndizi huko.
Tuongeze hizo takwimu. Mimi mpaka natoka ndani uwanjani Kagera alikuwa amepiga shuti moja tu on target. Ni kwamba mpinzani mlikuwa mnakutana naye leo alikuwa mdhaifu.
Sio mdhaifu. Kagera ni wazuri mno. Na hakunaga, haijawahi kuwa mechi nyepesi ya Simba na Kagera. Haijawahi kuwa. Nyinyi wenyewe mmeona mwaka jana tumeenda pale Kaitaba, hatukuondoka na matokeo, umeelewa? Ni mechi ngumu sana. Kagera wanafika, ni watu ambao wanajua kukaba kwa space, wanajua kutumia nafasi, tactically wako vizuri sana. Wakifanya transition wana react haraka sana kwenye phase yoyote. Iwe ni phase ya attacking au phase ya defensive. Wako very quick kama uliangalia.
Ndio.
Ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanaweza kutoa matokeo at any time isipokuwa mbinu za mwalimu Benchika leo zilikuwa bora. Namna ambavyo walikuwa wanaweza kureact, yeye alikuwa lazima moto anasonga mbele. Sio nzuri? Yes, lakini Moses Phiri leo alikuwa off game, kapata nafasi ya kucheza muda mwingi, lakini hajaonyesha kile ambacho mwalimu alikuwa anataka kukiona kwake. Ndio maana unaona Benchika kuna wakati kwa anasimama analalamika, anamwambia Moses Phiri nini shida nini, unaelewa vizuri? Yes, baadaye alikuwa kama ameingiwa uoga vile. Unajua hawa jamaa wana historia mbaya na Moses Phiri. Mwezi wa 12 mwaka jana kama unakumbuka, walimuumiza kule Kaitaba kifundu cha mguu, amekaa miezi 7 almost nje bila hajacheza. Andiko Moses Phiri akaanza kuflop, kiwango chake kaanza kushuka. Kwa hiyo ni kama alikuwa anacheza kwa tahadhari vile. Mwalimu akaigundua hiyo saikolojia yake, unaona huyu hayuko sawa, nimtoe, nimuingize Baleke, nimuingize Johnny Johnny, yes papa, then niingize na Kibu Dennis, watanipa matokeo.
Akana
Na kweli kafanya super sub, kamtoa Chama, Kamtoa Moses Phiri, unaona vizuri, akaja kutupa matokeo. Unaona, ndio mwalimu wa mpira. Mwalimu wa mpira ni yule ambaye anajua tatizo liko wapi, anachukua watu sahihi, wanakwenda kutibu tatizo, wanaipa matokeo timu. What a player, what a coach. Benchika ni mwalimu wa viwango vikubwa sana. Ukitaka kujua nakaribisha hapa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne. Mje mumuone mwalimu Benchika, mwalimu mkubwa barani Afrika, mwalimu wa kwanza kwa ubora kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, mwalimu wa tatu kwa ubora Afrika, naye anabisha.
Hakuna.
Sasa
Nataka tuongelee swala la rotation. Samahani kidogo, nataka tuongelee swala la rotation. Mechi mbili zilizopita ambazo Simba amecheza ugenini, Chama alikuwa anatokea bench. Leo hii tumemwona Jenerali anaanza. Unadhani hivi kufanya rotation kwenye kikosi kuna faida gani?
Kwanza mimi niwashukuru mashabiki wa Simba na wanachama na wapenzi wa Simba. Wameanza kuwa wakomavu. Saizi mwalimu Benchika au kocha akifanya sabu husikii kelele zinapigwa. Huo ndio ukomavu. Kila mtu play part yake. Sisi mashabiki tu play part yake kuishabikia timu yetu na kuwazomea wapinzani na kulaumu pale ikifanya makosa, si ndio? Lakini swala la nani anaanza, nani aanzi, mwalimu ndo juu yake kujua huyu mchezaji nimemwandaa kwa mechi husika, anapaswa kuanza au hapaswi kuanza. Wao umeona leo anamtoa Chama dakika kama 70 na watu jukwaani wanakanga chips, wanakubaliana na matokeo na uamuzi wa mwalimu. Na kweli mwalimu zile saba ambazo amefanya zimeenda kumpa kicho bora. Mmeona ndani ya sile ya ule muda kuingia wale wachezaji watatu ndio ambao wameweza kupata chance ya kufunga magoli mawili. Kwa hiyo ni mwalimu anajua zaidi ya mashabiki. Kwa hiyo mashabiki nimefurahi sasa hivi hawana zile kelele kwamba oh, mwalimu ingia kwa mfumo wa Chama, si Chama ingia kwa mfumo wa mwalimu, sio nzuri. Kwa hiyo sasa hizi hizo kelele zimeisha, na huko ndio ukomavu, maturity. Maana yake tumehama, tumetoka kwenye ushamba tumekuja kwenye usasa wa kujua mpira. Kwa mwalimu akifanya sabu tuheshimu sabu ya mwalimu. Umeona sabu za mwalimu zimetulipa leo, na wao rotation imelipa. Wachezaji wote leo wamecheza kwa nafasi kubwa. John Raphael Bocco kwa muda mrefu sana leo anaingia ndani ya dimba. Hiyo ndo baba mwana nyumba, Father House kwenye Simba, ndio legendary, ndio senior fantastic captain. Dakika zake chache ambazo amecheza, nafasi mbili, moja na kopa goli.
Sawa, Dokta, umeitaja Wydad hapo ambao unacheza nayo Jumanne. Adil Ramzi rafiki yako amefukuzwa kazi pale, wanakuja wakiwa na benchi jipya la ufundi na wameahirisha safari, wameisogeza mbele. Inawezekana hii ikaongeza pressure kwenye mchezo husika.
Of course yes, wale wameshachanganyikiwa. Wameshachanganyikiwa na wanafika, na sisi tunaombea dua waendelee kuchanganyikiwa hivyo hivyo. Umeelewa vizuri? Wakifika hapo wajielewe, yani kipindi cha kwanza wamekaa level, washakula goli tatu. Si unaona vizuri? Kwa hiyo si ni furaha, unaona ana mechi 12 benchi nani na Adel Ramzi ameshinda mechi 6, kafungwa mechi 6, kashinda mechi 5, kadraw 2, si ndio? Hana matokeo mazuri, hana takwimu nzuri kwa mechi za kimataifa, kapoteza finali mbili, umeona dhidi ya Mamelodi ya African Football League, umeona kafungwa na Jwaneng Galaxy, kafungwa akiwa nyumbani kwake, kafungwa na ASEC Mimosas akiwa away. Unaona bado hana ile trend ambayo Wydad walizoea. Timu cut dakika za jioni na mazoezi na ni kwa sababu tu ya makosa madogo madogo ambayo tuliyafanya, poor marking ndio kapata goli.
Ameshinda dhidi ya Simba kwa utabu sana.
Otherwise tulikuwa tunaondoka na alama moja pale Marrakesh Morocco. Kwa hiyo ni kocha ambaye wao alikuwa hatoshi kwa klabu namba 2 barani Afrika kama Wydad. Kwa hiyo kufukuzwa sisi kwetu ni sherehe, na tunapenda wafukuzwe wengine ili waendelee kuchanganyikiwa zaidi, ili wakifika hapa Benjamin Mkapa tuwapulizie pumzi ya moto, tuwaoneshe hapa ndio kikangoni, huu ndio uwanja machinjio. Kila ambalo haliwezekani kwa wengine hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba linawezekana.
Sawa, unaitazama kikosi chako, dirisha tayari linafunguliwa usiku wa kesho.
Yes.
Wapi ambapo unaona Simba kiufundi, tukiacha kumwachia mwalimu, mimi na wewe sasa tuzungumze, wapi Simba wanastahili kuongeza zaidi kuelekea kwenye hatua za mbele kimataifa?
Yes, kwa mimi nikiangalia tactical au kimfumo au kiufundi, wapi Simba boreshe ni maeneo manne mpaka matano. Kwanza tupate kiungo wa chini. Simba haina typical defensive midfielder, haina huu mwaka wa pili tangu aondoke Gerson Fraga, Tadeo Lwanga, yule James Kotei, hatuna kiungo defensive typical kama hao. Waliopo hawa ni holding midfielder. Mwalimu analazimisha kucheza na two double pivot kwenye eneo la chini, maana yake wazuiaji wawili. Kwa hatuna yule real typical defensive midfielder. Tukimpata huyo, alafu huyu mwenye bleach huyu akisogea mbele, hii Simba itafunga sana hii. Yaani yule tukampata mtu kumkabia kwenye eneo la Ngoma nyuma yake ambaye atawalinda back four, atalinda mstari wa mwisho wa ulinzi. Alafu Ngoma akasogea mbele kidogo tu juu kwenye wakati wa kufanya transition to attack, Simba atakuwa hatari sana. Ile eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo tunataka kufanya masahisho ni kule kupata walisi wa Shabalala na Kapombe, kuwasaidia majukumu, wanatumika sana. Shomari Kapombe, Mohamed Zimbe Zunia, ni wakati wa kusaidia majukumu na wachezaji wengine top class zaidi yao ambayo itawasaidia. So, kama leo hii Shomari Kapombe akiumia, replacement yake itatupa quality kama hii ya Kapombe. Leo hii Mohamed Hussein akiumia, Mbadala wake atatupa quality top class performance kama hii anatupa Mohamed Hussein. Kwa lazima tupate wachezaji wawili ambao watatusaidia kwenye eneo la back ya fullback namba 2 na fullback namba 3 kwa pande ya kushoto na pande ya kulia. Hiyo au ni maeneo mengine. Eneo lingine ni eneo la ushambuliaji, bado Simba. Tunataka tupate mtu sahihi.
Striker mwingine sasa.
Yes, Baleke umeona ukiingia pale official Mohamed na Scott Zini niliandika Baleke kwenye mechi 6, kwenye mechi 7 amepoteza chance 23 kwenye mechi 7. Ukianzia kwenye mechi ya Power Dynamo away pale Levy Mwanawasa, mechi ya hapa marudiano Chamazi, mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Namungo 1-1, mechi ya ASEC, mechi ya Jwaneng Galaxy, mechi ya Wydad, ana chance 23 kapoteza za wazi za magoli. Nationali hiyo kwa top class striker ambaye mnamtegemea huko ni kuferi pakubwa. Kwa hiyo tunahitaji upate mtu ambaye atakuwa anakupa assurance ya 90% mpaka 100. Akipata chance 4, 3 ni kamba.
Sasa huyu ndio kwa striker maajabu anayekupa 100%.
Ndio tunamtaka sisi aje amsaidie Baleke kwenye eneo la ushambuliaji. Hata Benchika kama unakumbuka baada ya kufika pale airport uliona aliwaambia kwamba anahitaji mtu ambaye atafanya vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Hilo ndio ambalo tukifanya maeneo hayo, lakini pia tukapata kiungo mwingine mshambuliaji ambaye anaweza kumsaidia majukumu Chama, timu itakuwa vizuri sana na tutafika pakubwa.
Nataka tuongelee kidogo mashabiki wa Simba hawajajitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa leo, na hii inatokana na matokeo ambayo Simba imekuwa ikiyapata siku hizi za karibuni. Mnaenda kucheza Jumanne mchezo wa klabu bingwa. Unadhani mlichokionyesha leo kinatosha kuwaita watu siku ya Jumanne kuujaza huo uwanja pembeni hapo?
Of course watu wanatakiwa waje waiamini timu yao kwa sababu wanamsusia nani? Sisi ndio wanachama na ndio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo hatuna kumsusia hii timu. Sisi ndio mashabiki na ndio wanachama. Shabiki lazima utekeleze wajibu wako. Tekeleza wajibu wako kwa kishabiki ili na wao uongozi, management, wachezaji na benchi ya ufundi watekeleze wajibu wao. Kuisusia timu hakufai. Mimi nawaita mashabiki wa Simba waje uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumanne, waione timu yao imebadilika. Saizi timu ya Simba inacheza mpira ambao tumepiga away, sio kuisusia timu kuja uwanjani. Waje uwanjani waione, waiunge mkono timu yao, na hii ndio timu ambayo inawapa furaha. Tushikamane kama neno letu tunavyosema, nguvu moja kuna shida na raha, tuwe pamoja na timu yetu na hatimaye tujisahishe wakati huo tunaisupport timu na kusonga mbele.
Kwa dakika nilizoangalia mimi mpira, Kanoute ndo alikuwa man of the match wangu. Kwako?
Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Fabolasi Luamba Ngoma, a man of the show.
Hana baya.
Hana baya.
Dr. Shukrani sana kwa muda wako.
Kila heri.